Na wakati Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikiendelea, baadhi ya mashabiki wametoa mitazamo yao namna ambavyo ligi ilivyo na ushindani ukilinganisha na misimu iliyopita.
Ligi ni ngumu kwa kila mmoja, ana bado na nafasi, kwa sababu ukiangalia ile top 3, Simba, Yanga na Azam, hakuna ambaye anajihakikishia mpaka sasa hivi. Wote wako vizuri. Hata ukiangalia wanao ambao kwenye hatari kuwa nne wa kushuka daraja, bado timu zote bado, kama Mbeya City sasa hivi unaona mchezo uliopita umebadilika, EF nao wamebadilika, wameng'ang'ania Mtibwa mpaka dakika za mwisho, wameng'ang'ania JKT mpaka dakika za mwisho, wamechomoa goli usiku tena kwa uzembe wa golikipa.
Mimi ligi ya mwaka huu naiona ligi ina ushindani mkubwa, ushindani mkubwa sana. Na ushindani kama huu ndio tunaohitaji, kwa sababu hata tukipata bingwa tutapata bingwa bora. Kwa sababu timu zimejipanga, zimesajili vizuri, timu zinashindana.
Ushindani wa ligi kwa msimu huu umekuwa una muemko kidogo tofauti na misimu iliyopita, kwa sababu hii yote imesababishwa na jinsi Yanga wanavyoperform na wanavyopata matokeo. Ndio maana ushindani kidogo umekuwa una joto mkubwa.
Kwa kweli ushindani safari hii umejitokeza kwa hali tofauti na miaka iliyopita. Ukiangalia timu ya Yanga naona kama imejipanga vizuri sana na inajitahidi kutafuta ubingwa kwa hali na mali. Na vile vile nikirudi kwa upande wa Simba, Simba alikadhalika nao vile vile ubingwa sio kwamba hautaki, wanautaka na nia wanayo, uwezo wanao. Sababu kwa mpira ambao niliuona waliocheza juzi kati ya Simba na timu ya Nigeria, Simba ameonyesha kiwango kikubwa sana cha mpira.